Sasa mpenzi wangu, kama nilivyokwambia mpenzi wangu au mke wangu mtarajiwa, mie ninakujengea ukuni huu wa nyumba, unanitia gharama kweli kweli kwa ajili yako huu, au hujaupenda?
Mimi papenda mahali pazuri.
Eh?
Alafu nimependa na huu mjengo wake. Mimi nimeupenda.
Kwa sababu nataka ujeweke hapa, kila mmoja ajue kwamba Kidundo Barahika naye kanajipanga.
Alafu mie tangu nizaliwe mjengo ndo kwanza leo ndo naona nauona.
Ramani hii mimi naichukua mbali hivyo hii. Naichukua mbali kweli kweli ramani hii. Nichongea Dargubei.
Fresh.
Maana mazingira yote mazuri.
Ah, Yusufiani. Hamvi mwanangu.
Safi safi safi.
Naona kama kawaida yo kufuja. Na kuona upo kwenye uharibifu wako ngevu we mmoja.
Uharibifu.
Juzi ulinipeleka kwa mwanamke. Ukanambia huyu shemegio, njo kwangu kina ukidusa, sijui nampenda naye akulavu, sijui ye. Jana ukanipeleka tena kwa mwanamke, hilo jimama jindinga. Ukanisifia na sijui kwa hana ukimwi yule yule. Itakuwa tumia vidonge. Ukanisifia yeye akupenda, sijui akutia kwenye beseni, akuogesha, maneno kibao kayaongea. Leo napita hapa na kuona tena na huyo dada. Hebu ni naambia leo rafiki yangu, wataka muoa yupi? Leo usinikanyage, usinikanyage mie. Unikanyagia nini? Leo kushanionyesha huyu hapo mwingine. Kumuoaje Kidundo? Ganda. Nisikilize dadangu kwambie. Kumsikia akupotezea wewe muda. Kama nilivyokuambia, juzi kanipeleka kwa mwanamke, kunisikia. Hujatia foni, kunisikia vizuri. Leo nishakuona nawe, si mume huyu, tafuta kazi ufanye. Kama una mumeo, ishi na mumeo, utulie buheri wa hamsa ishirini. Huna mume, tafuta mume uolewe, si mpuzi huyu. Huyu akupotezea muda tu.
Hivi Kidundo, kumbe unanifanyia hivi mie weye? Eh? Nimetoa maisha yangu kwa ajili yako. Eh? Nimekupa mapenzi mara ngapi mie? Eh? Kumbe unabadilisha wanawake tu kama nguo vile. Basi itakuwa shanti ya marasi.
Tafuta njia wende. Tafuta njia wende. Liache hili. Hili litakuja kupa maradhi. Kipindupindu hili. Hili. Liache. Na kuomba tu kwa wema liache. Tafuta njia wende.
Haya, mimi nimekusikia. Hamna tatizo.
Iko kushanisikia. Usubiri nini hapo? Unga. Au endelea kukaa hapo? Hili liache. Wewe kapike, fanya shughuli hizo. Ah, Kidundo. Aganduka.
Ah, jamaa yangu we. Halo Cheupe rafiki yangu, afanye masuala ya kipumbavu tu. Cheupe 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 cheupe, mambo maneno mengine sio jamaa yangu. Ah. Basi Cheupe rafiki yangu, mama, mambo ya kipumbavu ndo nazungumza. Cheupe. Ah. Cheupe unajua kama ni mke wangu halo. Cheupe mimi ninakukosani hasa ndugu yangu, ninakukosani hicho nilichokukosa sasa mimi naambia kitu gani mimi nikulipe?
Kidundo tumpinga chenganda. Ushasahau?
Sawa, lakini saa nyingine ujue pale pa kuunganisha mtu, ujue na mazungumzo kuzungumza na mtu, usitake kumharibia mtu. Nishatoa pesa zangu vumia pale Cheupe.
Ushankosa ule. Yule Kidundo. Yule?
Tena watia mpaka marazi mtu nke yupi ndiye kuonesha mie.
Yule. Ah, una. Kwa yule? Najua. Mimi nenda huko. Mpisho. Mpuuzi we.
Ah, tarajiwa wangu mamu, habari yako?
Mpenzi wangu mamu. Wewe una mapenzi gani na mimi? Kwa upenzi gani? Kwa lini? Tumeanza lini kwanza hayo mapenzi? Maana mimi hata sikumbuki wala sijui. Hebu nikumbushe kwa.
Kwa hiyo hujui kama nimetegemea kukuoa vipi? Kwa hiyo posa niloleta kwenu hujaiona?
Ulina posa? Hiyo posa umemleteana kwa makubaliano gani? Mimi na wewe tuna makubaliano kuleteana posa?
Kaka yako hajakwambia?
Yaani hiyo posa unaijua wewe na wewe kaka. Mimi sijui. Kwa kielele chako kilichokufanya ukajifanya mapenzi yamekukaba koo baba, huwezi kupumua kuja kuleta posa nyumbani bila kuniambia. Nilikutuma au nilikuagiza?
Sasa kati ya wewe na kaka yako yupi atachagua ni muoe?
Mimi nikubaliana na kaka au wewe ndo kubaliana naye? Mtajua nyinyi kati ya wewe na yeye nani atakuwa mwanamke ili muoane, sio mimi. Tena nakwambia tafadhali usinizoezoe hivyo. Hey, wewe naona hujanijua bado. Tena naomba uondoke. Ondoka wewe, tena ondoka, nitakumwagia maji. Muone kwa jana siku.